Aliyejulikana kwa jina la Mbuze Masibo mwenye miaka 76 amedaiwa kuwapa dawa inayodaiwa kuwa na sumu watu watano wa familia moja na kusababisha kifo cha mtu mmoja. Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Mawereru, wilaya ya Geita, Septemba 8 majira saa 3 usiku, ambapo mganga huyo amedai kuwa dawa hiyo inatibu magonjwa 100 na familia hiyo ikaona ni vyema kunywa kwa kuwa baba familia alikuwa akisumbuliwa na tatizo la vichomi. Taarifa kamili na Salma Mrisho.
Inaelezwa kuwa mganga Masibo alifika katika kaya ya Mabula Sami na kuomba maji ya kunywa. Baada ya kupewa, aliomba apewe hifadhi ya kulala kwani muda ulikuwa umeenda na ataondoka siku inayofuata. Baada ya kukubaliwa, Masibo alienda msituni na kurudi na mti akidai ni dawa.
Hii dawa inatibu nini na nini? Akasema magonjwa yote. Na mzee si anajisikia kichomi mwili, akasema kwamba ngoja nionje. Alipoonja mzee akatulia, na mama akaona sasa kwamba anaonja dawa huyu mwenye mji, baba mwenye mji. Ikabidi sasa na mama mji aje na yeye akaonja ile dawa.
Baada ya kunywa dawa hiyo Septemba 9, hali zao zilikuwa mbaya na kukimbizwa katika kituo cha afya ambapo hali ziliendelea kuwa mbaya na Septemba 10 kukimbizwa katika hospitali ya wilaya Geita.
Tumepokea watu watano kama nilivyokwisha tangulia kusema, lakini mmoja Magdalena Lome ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 40 tumempokea, na tulipojaribu kufanya uchunguzi wa awali alikuwa tayari amekwisha fariki. Kwa hatukuweza kufanya chochote. Mwili umehifadhiwa katika chumba chetu cha kuhifadhia maiti. Lakini kwa wengine wanne, Mabula Sami ambaye ni baba wa familia pamoja na watoto wake watatu, wapo wanaendelea na matibabu, na katika hao watatu hali zao sio mbaya.
Familia hiyo iliyopata tatizo hilo baada ya kunywa dawa walipata tatizo la kuharisha na kutapika kwa kiasi kikubwa na kuishiwa nguvu. Waliokunywa sumu hiyo ni Mabula Sami mwenye umri wa miaka 68, Neema Mabula 11, Furaha Mabula miaka 5, Rume Mabula miaka 6 na Magdalena Rume miaka 50 aliyefariki.
Kichomichomi.
Familia nzima mlikuwa mnaumwa vichomi. Baada ya kunywa
Tukaanza kuharisha.
Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Joseph Konyo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuongeza kuwa mganga huyo amekamatwa.
Baada ya tukio hilo, hatua mbalimbali zimechukuliwa za kiupelelezi kuhakikisha kwamba tunapaswa kujua kilichosababisha haya yote ni nini. Kwa hivi sampuli zimechukuliwa kwa ajili ya kupeleka kwa wataalamu, kwa mkemia, wakala wa kemia wa serikali ili kujua ni sumu ya namna gani iliyosababisha hayo yote. Kwa sasa hivi ninachojua ni kwamba wagonjwa hao ambao wameathirika na hilo, wale waliokuwa wamebaki ambao ni wanne, wamehamishiwa kwenye hospitali ya mkoa.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.